Sisi tungetaka tukushukuru kwa kupata nafasi kuja kufariji na sisi hapa Nyandarua. Na rais anapenda Nyandarua, senator wa Trans Nzoia. If you don't know, ametoa naibu wa rais hapa ya Nyandarua. Sasa atakosa kuja hapa aende wapi? Mimi ni mtu hapa. Sasa hata mimi namwambia rais twende nyumbani. Tena watu ya Nyandarua wamemuonesha mapenzi. You know, everybody likes being loved. Najua kina mama wanafikiria nyinyi ndio mnataka kupendwa peke yenu. Unajua twendete kwendwo katiguo. Ngoro yakwa nĩĩrakena, ngoro kwega tuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩkaigua wega. Ah. Ehe. Ona niĩ nĩnyendete kwendwo na te kwendwo. Hau hau muno hau muno hau muno hau muno hau muno. Rais, sisi tunakupenda na sisi tunasema hakuna mtu hataki kupendwa. Unajua akina mama hawa wanafikiria peke yake ndio nataka kupendwa. Hata rais tukimpenda si atakuja hapa kila wakati. Rais, sisi tunakupenda na wewe tufanyie kazi. Na wewe hapana sumbuka na hii watu wanaongea mambo mingi. Rais Kibaki alipoingia pale 202, mwaka wa 203 at 204, alikuwa anapigiwa kelele na kila mtu. Oh, ameleta VAT, amefanya nini, amefanya nini, akapigiwa kelele, akanyamaza, akaendelea kufanya kazi. Mwishowe akimaliza miaka yake 10, si kila mtu anasema Mwai Kibaki ndio rais wa pekee Kenya. Rais, wewe umeshika ile line ya Mwai Kibaki, kanyangia hapo rais wetu, kanyangia hapo. Hii maneno itapita tu, wacha hii watu wapige kelele, wapige kelele, wapige kelele. Hata nimeona sasa wametafuta wengine ati wanaitwa watu ya opinion poll, au watu wamesema Raila atashinda mara 5. Sasa hiyo watu wewe unaweza kuwasikiza? Forget about these fellows. This is the old script, old narrative by the same characters that means nothing. Wewe rais wetu, wewe fanya kazi. Sisi tuko hapo kuunga wewe mkono. Na sisi tunakushikilia and we are supporting you. Na unajua sisi waoga, we are there supporting you. And I want to assure you, Your Excellency, nobody, nobody can incite this region against you. These are very intelligent people. Hao watu naonanga wamenyamaza namna hii, hakuna kitu hawajui. These are people ambaye wanaelewa. Wewe umepata nchi, deni ndio hiyo. When Mwai Kibaki left this country, ilikuwa na deni ya 1.8 trillion. Amepatia Uhuru Kenyatta ndugu yetu, amekuachia na 9.8. Wewe vile Speaker Kingi amesema, ungejipenda useme ndio mimi nipendwe, wacha nichukue ifike 20 trillion, yule atakuja nyuma yangu atakuja kufanya nini? Lakini wewe umekuwa a patriotic Kenyan that that situation is not sustainable. Umeamua kwanza, wacha tujaribu kung'ang'ana na hii deni. Kwa hivyo lazima hapa itakuwa uchungu hapa na pale. But President, in this region, I want to assure you, I've been here over Christmas, tumeongea na hii watu, there is no problem. People are just quiet, wanaangalia, wanangojea, and they trust you, they entrusted you with their vote, they trust your leadership, and they know you know what you are doing, and you make this country great, na watakupatia nafasi, na watakuunga mkono, and more so, wataendelea kukuombea. Ningetaka nimukuru kama tukaribishe muthamaki. Tungetaka kwa heshima tumpigie makofi, tumkaribishe rais wetu.
Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Asanteni.